Nirudie kuwashukuru na kuwapongeza sana Umoja wa Makanisa. Jambo hili mnalolifanya ni jambo ambalo linaendelea kuimarisha umoja wa Watanzania, mshikamano wa Watanzania na undugu wa Watanzania. Haya ndiyo mambo ambayo sisi kama Watanzania tunastahili kuyafanya. Umoja huu wa kuunganisha Watanzania wote unafanya kazi kubwa ya kuimarisha na kulinda amani ya nchi yetu. Na ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, kwenye nchi ambazo kuna mafarakano, umoja huu ulikosekana. Lakini tangu kuanzishwa kwa umoja huu tumeona amani ya nchi yetu ikiendelea kuimarika siku hadi siku, japo tuna tofauti za dini, za makabila na za maeneo tunayotoka, lakini tumeendelea kuwa wamoja. Vile vile niendelee kushukuru ile kamati yetu ya maridhiano, na leo hii nimemwona katibu mkuu wa kamati hiyo, rafiki yangu wa siku nyingi, Daktari Maasa, ambaye kwa kweli na wao wamekuwa msaada mkubwa wa kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kuimarika.